Kitu ambacho nimekuja kugundua Ambangile Ahmed, nimesikiliza takwimu za Anwar.
Hii ni class
Wakati mwingine ndio unaambiwa takwimu kama zinadanganya.
ya kudanganya. Yeah.
And of course Simba wamekaa na mpira, lakini wale jamaa wamechukua maamuzi sahihi kila wakati. Angalia hata shots zao on target ambazo Aishi alikuwa anazicheza.
Yeah.
Kwa hiyo wao walikuwa warembi, walikuwa wako very direct, very objective. Yaani wanajua kabisa wanachokitaka ni nini. Mambo sio ya possession, no, wao wako quick decision. Na ndio maana sasa angalia possession, alafu angalia zile sijui shots on target, off target. Nyingi ziko wapi? Inaonekana wa jamaa walikuja kwenye business.
Nitakwambia nini kwa Edo? Setup ya timu zote mbili kwenye issue ya mfumo walikuwa wanafanana. Wote walitumia 4-2-3-1. Tofauti ilikuwa kwenye wachezaji watatu tu, yani nikimaanisha wachezaji sita, watatu wa Simba, watatu wa ASEC. Wachezaji hao ni viungo wawili wa kati wa Simba, Jonas na Mzamiru, viungo wawili wa kati wa ASEC na namba 10 wote, Azizi pamoja na Bwalya. Utofauti ndio ulikuwa hapo. Jonas pamoja na Mzamiru hawakuwa na uthubutu ama ufanisi wa kupiga pasi za mbele za kubreak line.
Kabisa. Muda mwingi sana wana
Walikuwa wanapiga sana sideway ama back pass. Wale viungo wawili walikuwa wanapiga forward pass. Na kama mimi ni kiungo ambaye natakiwa nipige forward pass, pasi za mbele, nahitaji namba 10 wangu awe katika maeneo ambayo ni hatarishi kwa mpinzani.
Yeah.
Aziz Ki muda mrefu alikuwa anacheza nyuma ya Jonas na Mzamiru. Yale ndo maeneo hatarishi. Kwa kama mimi ni kiungo wa chini, tuko partner na mwenzangu, tukijua huko maeneo hatarishi ni rahisi sana kukutafuta na kupiga pasi ya mbele. Ikipotea unajua kocha hawezi kukulaumu kwa sababu ulikuwa unapiga pasi sahihi ya mbele ambayo itavunja mstari wa pili wa ulinzi ambao ni ile midfield line. Bwalya muda mwingi alikuwa anakuja dipa. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa Mkude kupiga side side kwenda kwa Bwalya. Yaani kuna muda unamuona mpaka yuko karibu na Inonga, yuko karibu na Onyango.
Yeah.
Kama mimi ni viungo wawili wa ASEC goni, unaweza ukawa na huo mpira, kaa nao huko, si huko huko, lakini ukiwa nyuma yetu ni hatari. Na ndio maana ASEC walikuwa wakivunja repress ya Simba, mpira ukifika kwa Aziz Ki unaona kila wakati ni hatari, kwa sababu yuko eneo hatarishi, kapokea mpira nyuma ya Mkude pamoja na Mzamiru, maana yake anamuona Inonga, anamuona Onyango, anamuona Kapombe, anamuona Zimbwe, and then ana watu watatu wa kwake ambao wanakuwa wanakimbia kwenye space. Kuna muda mpaka alikuwa anamlalamikia winga wake wa kushoto, ameshafika, alitakiwa aende kwenye space nyuma ya Kapombe apige ile pass, lakini muda ambao alikuwa nao Bwalya anakuja dipa.
Sogea.
Kwa hiyo Bwalya yuko dipa, Mzamiru yuko dipa, Mkude yuko dipa, wote wanacheza mpira wakiwa mbele wa wale viungo wawili wa ASEC. Kwa hiyo ilikuwa easy, na matokeo yake hata Azizi pamoja na Konate nao walikuwa na drop, wanakuwa karibu na mstari wao wa midfield. Kwa wako compact, hakuna space yoyote ya kupiga. Ni kwa sababu Bwalya hawafikirishi wale viungo wawili wakati wa ASEC, na ndio maana unaona hii possession kama Anwar angeweza kuhesabu vizuri, mimi nina uhakika katika wachezaji ambao wamepasiana mpira mara nyingi ndani ya Simba ni Inonga na Onyango.
iko kwenye zone ya Simba na Wanyama.
Tena katika eneo lao.
Yes, ndio wamepasiana mara nyingi, lakini ninakwambia katika wachezaji wa ASEC ukiangalia vizuri ni wale viungo watatu wamepasiana mpira mara nyingi sana.
Yeah, dakika ya 35 mambo ingekuwa mengine. Aishi Manula anafanikiwa kuokoa mkwaju wa penalty ambao aliusababisha mwenyewe. Hii ni inatokana na kile ambacho mmekisema, Simba kuwa vulnerable, kuwa hatarini zaidi wakati ASEC Mimosas wanapokuwa na
Yeah.
Kiwa na mpira.
mpira. Yes, hiyo ilikuwa ni tukio baya ambalo pengine lingeweza kusababisha Simba kufungwa magoli mengi zaidi. Kwa uimara wa Aishi Manula akaisaidia Simba kuiweka katika eneo salama, pengine kuja kujiuliza kuelekea kipindi cha pili. Ilikuwa ni turning point pengine.
Yeah. Na nafikiri inawezekana mchezaji wa Simba pekee ambaye anaweza akasema alikuwa na mechi nzuri inawezekana akawa ni Aishi, mbali na hizo penalty ambazo amesave, lakini save nyingine ambazo amezifanya on playing zilikuwa ni kubwa sana, na kama asingekuwa yeye Aishi kwenye ule ubora ambao alikuwa nao jana, inawezekana Simba wangeondoka na rundo la magoli. Kusema kweli, Simba jana sharpness yao ilikuwa inaonekana ipo ya hali ya chini, na ubaya akakutana na timu ambayo waliweza kutumia vizuri madhaifu ambayo walikuwa wanayaonesha Simba haswa kwenye opening play. Ukiangalia hata hiyo penalty ya kwanza ambayo ameisababisha Aishi yeye, ni kama ASEC walikuwa wanaona sasa tayari tuna uongozi wa magoli mawili, kwa hiyo sisi tutajaribu kumeza mashambulizi yenu, then nyinyi kama mnakuja kwetu kwa by force tena, defense yenu inakuwa ni haipo tena kwenye Ule uelewano, yes, kwenye shape sahihi, basi tunaweza kutumia hayo madhaifu na tunaweza tukawashambulia kwa counter attack na tukawasababishia nyinyi madhara kwenye goli lenu. Kuna time ilikuwa inafika unamkuta Onyango labda na Henok ndio hapo peke yao kule, wachezaji wengine wote wa Simba wanajaribu kwenda kwenye kushambulia, na mbaya zaidi wanaenda kushambulia lakini hakuna pattern sahihi za wao kwenda kushambulia.
Mnapata
Unaona wote labda wamekaa hivi mbele ya safu ya ushambuliaji ya ASEC, kitu ambacho hata kikawafanya ASEC wawe comfortable zaidi. Kwa hiyo yani kama unacheza vile tena ugenini na mentality za Kiafrika kwamba sisi tukiwa nyumbani ndio tunatakiwa tuwashambulie nyinyi kwa uharaka, ile morali ya timu ya nyumbani inakuwa kubwa, alafu wewe upo ugenini unakuwa kama una feel huo udhaifu, unaanza kuwa very slow, basi unaadhibiwa kama alivyoadhibiwa jana.
Yeah. Mm.
Kidogo kuna kitu nilitaka ni compliment kwa Mbangile katika wachezaji ambao walipiga pasi nyingi katika ni Onyango akipiga pasi 90 kati ya pasi 100 ambazo amezipiga, yani 90 zimefika, 10 zimepotea, akifuatiwa na Baka katika pasi 87,
Yeah.
Inonga.
81 zimefika. Lakini mchezaji wa ASEC alipiga pasi nyingi ni Guesan akipiga pasi 43
Mm.
Central midfielder
Yeah.
ya katika pasi 51. Kwa hiyo 43 zimefika, 51 ndio pasi kamili.
Okay.
zilizofika sasa, yani kwa Onyango na Enoch, inawezekana zilizofika kutoka kwenda kwa Onyango Enoch na
Kwa Onyango ni pasi 90.
Yani between them.
Yeah.
Onyango kwenda kwa
Yaani hii hapa ni kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wawili tu wenyewe kama wanapasiana ni rahisi kuwa na namba hii.
yeah.
Dakika za kipindi cha pili zikaanza 46 tunajua dakika ya kwanza kipindi cha pili ni 46. Ilifanyika mabadiliko matatu. Tadeo Lwanga aliingia kuchukua nafasi ya Mzamiru Yassin, Peter Banda akachukua nafasi ya Dennis Kibu, Bernard Morrison yeye akaenda kuchukua nafasi ya Larry Bwalya. Ni mabadiliko ambayo kwa kiasi kama ilileta uhai hivi, ikaonekana kuna chochote kitu Simba wanakwenda kukipata.
Hasa kwa Bernard.
Bernard Morrison aliongeza usumbufu mkubwa sana.
Bernard anapenda vitu vitokee. Dribbling, anapenda vitu vitokee.
Yeah.
Of course alipoingia ungeweza kumcount moja kwa moja. Usumbufu ingawa alicheza rafu ambayo kama kungekuwa kuna VAR angeweza kuadhibiwa, lakini usumbufu nyuma ya midfielders katika akilikaribia lango la ASEC kwa kiasi kikubwa. Ni mchezaji ambaye dribbling yake always inawapa shida sana opponents, ama atachezewa foul ama kila anything kinaweza ikatokea.
Kibaya zaidi baada ya uhai huu kuongezeka, uhai uliongezeka dakika 12 baadaye ASEC Mimosas wanapata bao la tatu dakika ya 57.
Sijui yani labda kuna uhai fulani ambao nyinyi mnaozungumzia, lakini ya kwa sababu ya ni kweli, lakini tunaongelea zao la mwisho, action ngapi ambazo ya, no, nasema hata wale viungo watatu washambuliaji, nafikiri kuna chance moja tu na ambayo aliipata Banda kipindi cha pili, ambao golikipa akacheza Sise, akutumia power sana, lakini ukiacha hapo, of course Bernard Morrison mtundu nini, zao la mwisho la Bernard lilikuwa lipi?
In terms of angalau kukaa na mpira kiasi, kushambulia, Umekuwa disappoint sana eneo la katikati, kiungo.
Najaribu kuangalia action ambayo ilikuwa ni telling ile kwamba labda alipiga final pass ama labda alipiga key pass ambayo ilisaidia mtu kwenda kupiga pasi ya mwisho, ama action ambayo ilikuwa inaleta kidogo mshike mshike. Nilimuona kwamba yes, ana dance kushoto kulia, then watu wamechukua mpira, anataka kupita hivi, watu wamempa shoda, wanachukua tena mpira. Viungo watatu washambuliaji wa Simba waliobaki kipindi cha pili, Sako, Morrison pamoja na Banda, hadithi ilibaki vile vile. Yaani ni kama ASEC walikuwa wanasema okay, sisi tutawauliza swali lile lile Simba, tutakuwa compact katika laini zetu mbili, safu ya ulinzi na safu ya kiungo. Mawinga wale watakuwa mbele ya mafullback wenu Kapombe na Zimbwe, na nyinyi ambao mnacheza viungo watatu washambuliaji, yani central midfield, fungueni mstari wa watu sita au labda unaweza ukasema wa watu nane, kwa sababu Kina pamoja na Konate kidogo nao walikuwa na drop. Fungueni huu mstari kama mnaweza mkaufanya. Hakuwa anasema pass tunapiga zile forward, alafu wale viungo wawili wa ASEC wana oh, sasa niko matatizoni, pass imepigwa nyuma yangu. Kila kitu, action zote zilikuwa zinatokea mbele yao. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wakienda kama Banda naye ka drop aenda kuchukua, wanagonga hivi mpira.
Unajua jana nilichogundua katika hii levels bado Simba wanahitaji sana uwezo vile vile wa mchezaji mmoja mmoja. Angalia penalty alolazimishwa bwana Onyango. Ndio kitu ambacho labda George anazungumza. Jamaa kaja kamuona Onyango huyo hapa, kamchukua kwa lazima, penalty.
Of course na jamaa angeweza vile vile labda kuscore. Ndio hiyo anaomisi. Angalia jinsi jamaa aliyomtambuka Shabalala katika bao la kwanza.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambayo vile vile nani alikuwa anasema. Of course mnaweza mkaja kama as a team nje ya box mnakaribia, lakini lazima kuwe kuna decision za kulazimisha.
Lakini Edo, uwezo huu tunauona hapa kwa Mkapa.
No, unajua uwezo unatokea wapi Ahmed?
Yaani huyu Shabalala tunamzungumza hapa, tulizungumza nini mechi ya mwisho walipocheza kwa Mkapa?
Yes. Yeah. Yes. Ni kweli, yani uwezo huwa tunauona na ndio kitu ambacho huwa tuliweka hapa mjadala, yani kwa nini form za timu nyumbani na ugenini zinakuwa timu mbili tofauti, kwa sababu
Zinakuwa tofauti.
He was superb and Mohamed Hussein alicheza vizuri sana.
hata huyo Konate kabla hajamchukua Onyango, angalia pasi iliyoenda kwa Konate ni quick forward pass, bang, imepita, ambao Manula alicheza faulo. Ni Simba amepoteza mpira, afu wale jamani pass tatu tu zilikuwa 3 passes, 1 2 3, imepigwa ile ya mbele, bang. Simba walikuwa ni kama vile wanasinzia kwenye mpira, wanasinzia, wanasinzia, wakitaka kuamka kupiga forward pass, wale jamaa tayari wako compact. Kwa hiyo ni hii ambayo inaendelea, sijui labda mnaona kwa Mamelodi labda Champions League Mamelodi wanapiga home and away, lakini timu nyingi barani Afrika, I guarantee you Simba akicheza hapa na Gendarmerie utaiona Simba tofauti
Ambako kokote ana perform watakuwa timu tofauti.
Tofauti kabisa.
na iliyocheza jana, na ndivyo ilivyokuwa kama hawa sijui Berkane umeona walivyocheza Gendarmerie ugenini, wakienda kucheza na ASEC home wanaweza wakawa Berkane wengine tofauti kabisa.
Yeah. Ila mnakumbuka kwamba ASEC wameenda kucheza Benin
Ay, sawa, lakini mechi zote wamecheza pale sasa, na mechi wamecheza pale, kwa hiyo
au ni karibu na Ivory Coast? Wameshakuwa na atmosphere nyumbani,
Na wana
wameshakuwa na
wameitengeneza.
atmosphere ya home, alafu wale fans sijui wanatoa wapi. Nadhani geographical position au kuna Ivory Coast wengi wako Benin.
Yote yanawezekana,
na
Yote inawezekana.
wanakwenda ama wengine wanakuwa pale.
wote wanaongea Kifaransa.
Yes.
Na watu wanaongea Kifaransa kwa sababu atmosphere ilikuwepo na mashabiki walikuwa nao. Si ajabu wamewafuata.
Bwana, sawa sawa, hiyo ni kick off, bado tupo hapa, tutakuja kumalizia ile ambayo imesalia katika mchezo wa kombe la shirikisho na kuangalia pia mustakabali wa kundi D. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa